Baada ya mechi ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji kuisha, kila mtu amekuwa na mtazamo tofauti tofauti kuhusu performance ya mshambuliaji wa Young Africans Joseph Guede, na mimi binafsi naweza nikaa na opinion yangu, lakini opinion yangu haitokuwa ya kihisia zaidi zaidi, itakuwa ni opinion ya kisayansi, opinion ya kimantiki. Na tukiangalia kwa ujumla dakika 90 zote ambazo Joseph Guede amezicheza leo kwenye mchezo, kuna sehemu naona kadiri ambavyo muda unazidi kwenda kutoka kwenye mechi ya Kagera Sugar kuja kwenye mechi ya leo na Dodoma Jiji, performance yake inaonekana inasogea taratibu taratibu, kuna uelekeo chanya sana na uonyesha. Na ieleweke, siku zote kazi mama ya mshambuliaji ni kufunga magoli, lakini kuna kazi nyingine mahususi za kimsingi ambazo mshambuliaji anakuwa anazifanya hasa hasa anapokuwa anacheza kwenye eneo la mwisho la timu yake, kwenye system ya timu yake. Na ukiangalia Yanga leo alikuwa anacheza kwenye muundo wa 4-2-3-1 na Guede alikuwa anasimama kama mshambuliaji kinara au mshambuliaji wa mwisho, na of course amefanya vitu vingi chanya. Tukiangalia kwenye vitu vingi chanya ambazo amevifanya, kwanza uwezo wake wa kuweza kutafsiri aina ya mipira ambayo inatoka pembeni mwa uwanja kushoto ambako alikuwa anacheza Lomalisa, lakini kulia ambapo alikuwa anacheza Yao Yao. Uwezo wake wa kwenda juu kwa kucheza kwenye aerial spaces kwa tafsiri ya kupiga vichwa, tuliona kuna attempts mbili, moja ile alifanya ambayo goalkeeper Dodoma Jiji Mohamed Hussein aliweza kuifanya save na mwisho wa siku Guede ya kushindwa kufunga, na ilikuwa ni ile ni on target. Kwa hiyo tunaweza tukasema Guede ni mzuri sio tu kusoma movement za mpira pembeni mwa uwanja, lakini ana uwezo pia wa kucheza mipira ya juu ya vichwa. Na kingine ambacho ni kizuri kwake, ingawa bado hajazoea sana kwenye timu, lakini bado leo kuna muda alikuwa anajitahidi kusoma movement za Pacome, movement za Max kutoka katikati mwa uwanja, lakini pia Aucho, ingawa hazikuwa kwa asilimia 100, lakini bado ulikuwa unaona na uwezo huo, sio tu uwezo wa kusoma movement, lakini uwezo wa kusoma mpira kutoka kwa hao wachezaji ambao nimewataja. Lakini kingine chanya ambacho Joseph Guede alikifanya ni uwezo wake wa kulink na mstari wa kiungo. Kuna muda tulikuwa tunamuona na load deep na kuweza kufanya link up play yeye na viungo wa Yanga ambao walikuwa ni Maxi, Aucho, Pacome pamoja na Max Mpia Nzengeli. Lakini pia uwezo wake wa kuhold mpira kwenye mstari wa ushambuliaji na kusubiri mchezaji kutoka pembeni mwa uwanja au katikati mwa uwanja, alikuwa na sifa hiyo. Lakini ukiachana na vitu chanya alivyofanya, bado Guede kwenye mchezo wa leo, kwenye upande mwingine wa shilingi, alikuwa na changamoto zifuatazo. Changamoto moja ilikuwa ni kwenye uwezo wake, tukiangalia sasa kwenye technical ability, uwezo wake wa kushuti, kuwa na vision nzuri ya kushuti mbele ya uso wa goli, kwa maana ya kupiga mipira ambayo ni on target, alikuwa anaonekana na hilo tatizo. Lakini bado alikuwa na tatizo la fitness, bado sio mchezaji ambaye ana fitness ya asilimia 100. Lakini bado pia ana changamoto kubwa ya kuadapti mazingira kwa haraka kwa jinsi ambavyo alicheza kwenye mchezo wa leo.